Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa marhaban bikum min jadid fi halaqatin jadidatin ma'a nabiyillahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 famin indika wama uridu an ashukka alayk satajiduni insha Allahu min as-salihin. Nabi Musa alayhi salam alipofika nyumbani kwa Shuaib, mmoja katika binti zake alimwomba baba wamfanye Musa mfanyikazi wao kwa sababu ni mwaminifu na ana nguvu, na hivi ni vitu ambavyo mfanyikazi anatakikana kuwa navyo. Kwanza awe na experience, ndo nguvu zenyewe. Pili, awe na amana, uaminifu wa kazi. Kwa hiyo hizi ni sifa ambazo unapotaka kumwajiri mtu, kwanza ni sifa zitizame kama zipo mwajiri. Qala, baba alikuwa anaona zaidi ya hayo, kasikia kutoka kwa binti yake kwamba tumfanye ni mwajiriwa, lakini yeye kasema zaidi makubwa kuliko haya. Anamwambiaje Musa? Inni, hakika yangu mimi, uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, nataka kukuozesha mmoja kati ya binti wangu wawili hawa, ala an taajurani 8 hijaj, ili mahari yake unitumikie kwa muda wa miaka 8. Fa in atmamta 10, ukitimiza mwenyewe 10 kwa kupenda, famin indik, basi hii ni thawabu na ni rehma zake na ni itakuwa ni ishara njema kutoka kwako. Wama uridu an ashuqa alaika, na mimi sitaki kukupa uzito wowote. Satajiduni insha Allahu min salihin, utanipata insha Allah Mungu akipenda miongoni mwa watu wema. Hapa vile vile kuna mafunzo ndugu zangu Waislamu. Visa vya mitume sio visa kwa ajili ya entertainment au taslia au kuburudika. Ndani tunasoma kwa ajili ya kutoa mafunzo fulani. Hapa tunajifunza nini kwa Nabii Musa kuambiwa na Shuaib ni kuozeshe mmoja kati ya binti zangu wawili? Huu ndio Uislamu. Hivi ndivyo tunavyofanya Waislamu. Uislamu wa leo una mashaka kwamba mtu anaona vigumu kumwambia kijana kwamba mie nina binti yangu, binti yangu huyo naona we anakufaa, nataka kukuozesha. Baba anaona mimi nimwambie mtu kwamba nataka kukuozesha binti yangu, na akiyasema hayo mtu kwa nia safi ataonekana mtu wa ajabu mno. Watu wakimwona njiani watakuwa nakonyezana, yule jamaa alokuja yule anaambia nimuoe binti yake. Jamaa yule bwana sijui katoka wapi, mshamba nini yule, eti kaja mguu mosi mguu pili, anaambia bwana ana binti yake anataka kuniozesha. Sijui kesha haribikiwa huko binti yake, au kesha beba mimba huko sana anataka kunisukumia mie, au ndo vyuo kaolewa akiachwa ndo anataka kunitupia mie, au kesha kuwa jadda kakaa miaka mingi nyumbani bila kuolewa. Manake kila mambo utafikiriwa wewe, lakini kumbe ndo umefanya Uislamu hasa. Tizama Saidina Umar ibn al-Khattab, binti yake Hafsa alipokuwa mjane alionana na Abu Bakri Umar ibn al-Khattab siku moja, akamwambia ya Aba Bakri, in shi'ta zawajtuka Hafsa. Aba Bakri, unamtaka Hafsa nikuozeshe? Anamuuliza, kama akisema naam, tayari hapo hapo amuozeshe. Ni kheri mtu kumwambia mtu nataka kukuozesha binti yangu. Ndo Uislamu wenyewe tulivyofunzwa nini? Sisi tunafuata Uislamu gani? Inakuwa mtu wa ajabu kumwambia mtu nataka kukuozesha na binti yangu au na dada yangu, nataka umuoe, unaonekana mtu wa ajabu. Na kweli, kwa sababu Mtume anasema alislamu bada ghariban, Uislamu umekuja ukiwa mgeni, wasayaudu ghariban, na utarudi ukiwa mgeni. Fatuba lilghuraba, watakaofaulu ni wale wageni. Yani wanaonekana watu wa ajabu katika Uislamu, wageni kabisa. Huyu kayafanya haya, huyu hatujawahi kuona sisi, ndo ugeni wenyewe huo katika Uislamu. Abu Bakr na hakusema kitu kwa Umar, hakumwambia kitu. Akamwona Sayyidina Uthman ibn Affan Akamuuliza, ya Uthman, in shi'ta zawajtuka Hafsa, ewe Uthman, ukitaka nitakuozesha Hafsa. Uthman akamwambia, laqad bada li alla atazawaja hadhihi alayam, sasa hivi nimeamua siowi tena baada ya nuru mbili kuniondokea, binti zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, siowi, sitaki sasa hivi, kwa sasa hivi sitaki kuoa, labda baadaye. Basi Umar ibn al-Khattabi hakupata kutoka kwa Abu Bakri wala hakupata kutoka kwa Uthmani jawabu lilokuwa lina mfurahisha. Baada ya muda mchache akamwona mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kumposa Hafsa, na baada ya muda Bwana Mtume akamuoa Sayyida Hafsa radhiyallahu ta'ala anha. Abu Bakri akaonana naye Umar baada ya Mtume kumwoa Bibi Hafsa, akamuuliza, vipi Abu Bakr? Akamwambia, unajua kwa nini siku zile uliniuliza sikukujibu? Liannani sami'tu rasulallahi yadhkuru Hafsa, kwa sababu nilimsikia Mtume anamtaja Hafsa, ana mipango ya kuja kumposa na ilikuwa siri. Kwa hiyo siku ile uliniuliza we ni muoe, lakini sikukujibu ndio au la, na wala sikutaka kutoa siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo nakueleza, usinione kwamba nilimkataa mwanao mie. Angalia Uislamu unavyotuonesha kwamba baba anaweza kumuona mtu alokuwa mustaqimun katika dini yake, akazungumza naye kwa ajili ya ndoa, akamwambia ukitaka nitakuozesha mwanangu. Lakini hao vijana wa leo wa siku hizi, baba mwenye imani amwambie nataka kukuozesha binti yangu, atasemwa mtaa mzima, kuna kibuda fulani bwana kimeniona eti kinanibabaikia, sijui kaona hii nyumba yangu au kaona hizi pesa zangu. Alhasil utasemwa, utakuwa kiroja katika ulimwengu. Lakini angalia Shuaib anamwambiaje Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, nataka kukuozesha mmoja kati ya binti zangu wawili hawa, kwa sababu kaona ni mtu aina gani. Na sisi tunapoambiwa tuwaozeshe binti, tunaambiwa tutizame baadhi ya mambo ambayo Mtume kausia. Mtume anasema tunkahu lmar'atu liarba'in, limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati dinin taribat yadak. Tunaambiwa tutizame sana uchamungu na dini, tusitizame mali na uzuri na hasab na nasab na vitu vingine. Nasema almalu walbanun zinatul hayati dunya, hizi zote ni vitu ambavyo vitaondoka kesho. Unamwoa mwanamke kwa kuwa mzuri, lakini ulimi wake akifungua mdomo utafikiri mlango wa jahannam unafunguliwa. Nini faida yake? Na kesho kutwa uzuri wote unaondoka. Waman nuammirhu nunakisuhu fil khalq. Sasa kesha kuwa sasa hafai tena, sura imeshabadilika, kifua kimeshaharibika, mwili wote umeharibika. Sasa ndo utakuwa humtaki tena kwa kuwa ule uzuri umeshaondoka. Lakini muoe mwanamke kwa sababu ya akhlaq. Uzuri mkubwa ni tabia, na dini ndio tabia. Kwa hiyo Mtume anasema fadhfar bidhati dinin, chagua alokuwa na dini, taribat yadak, mikono yako itapata kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko chochote, kwa sababu almalu zailun waljamalu zailun, hivi vyote ni vivuli vinavyoondoka, lakini dini inabakia milele. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna lajailuna ma 'alayha sa'idan juruza. Chote kilichokuwa juu ya mgongo wa ardhi siku moja kitakuwa chini ya ardhi. Kwa hiyo hii ni mapambo tu ya ulimwengu. Kwa hiyo chagua kilichokuwa kizuri kwa ajili ya maisha ya mtoto wako, maisha ya binti yako. Ndiyo maana Hasanul Basri alipoulizwa, biman uzawiju ibnati, nimwozeshe nani binti yangu kishaiva wa kuolewa sasa, lakini nani wa kuozeshwa? Hasanul Basri akamwambia, zawijha taqi, muozeshe anayemuogopa Mwenyezi Mungu. In ahabbaha akramaha, kama atampenda atamkirimu. Wa in karihaha lam yadhlimha, na kama atamchukia hatomdhulumu haki zake, kwa kuwa anaogopa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Shuaib kaona vitu kutoka kwa Musa, amana, nguvu, na kaona ucha Mungu, Katembea nyuma ya mwanamke, mbele ya mwanamke, badala ya mwanamke kuwa yeye ndo yuko mbele. Kaona amana na tabia na khuluq, kamwambia nataka kukuozesha binti yangu. Na mahari yake, yasikilize mahari. Mahari 8 hijaj, miaka 8 unalisha mbuzi na kondoo. Mahari ni kitu ambacho kimepangwa katika Uislamu, maridhiano kati ya watu wa huku na kule, mume na mke waridhiane wenyewe, hayana kima maalum mahari. Kama wewe umeambiwa bwana toa milioni 1 na una uwezo, toa, na mtu mkadirie. Sio mtu kaja kazi yake mwenyewe anapata 50,000 naambia mahari toa 500,000. Wewe unajua huyu bwana hali yake, mkadirie kile anachoweza kutoa. Wewe bwana mahari yako toa 50,000, basi itakuwa sio taklifu. Na wewe kama una uwezo hata wa kutoa ngapi, ukiambiwa toa mahari toa. Mwanamke hauzwi, ile sio bidhaa kwamba inauzwa mbele ya masoko au hivi na hivi, la, ile ni ikram kwa mwanamke. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Kwa hiyo hakuna mipaka maalum ya mahari, ni kile kitakachokuwa ni munasib. Na vile vile Uislamu umetuelekeza kwamba mahari yawe mepesi, na Mtume sema aisaruhunna mahran a'dhamuhunna baraka, na wanawake waliokuwa na mahari mepesi, mahari hafifu, ndio waliokuwa na baraka zaidi kuliko wale wanaokuwa na mulku wa Suleiman ambao ndani yake hakuna baraka vile vile. Fa in atmamta asharan famin indika, ukitimiza 10 miaka basi Mwenyezi Mungu atakulipa na hiyo itakuwa zawadi kutoka kwako. Wama uridu an ashuqa alayka satajiduni insha Allahu minas salihin. Musa akawa pale akachunga wanyama wale miaka 10 akatekeleza. Qala dhalika baini wa bainaka, akamwambia hiyo ni kati yangu mimi na wewe. Ayyama alajalaini qadaitu fala udwana li wallahu ala ma naqulu wakil. Akaishi Musa katika ardhi ya Madian, kahama Misri huko kwa muda miaka 10 yuko pale mpaka ilipomalizika miaka 10 yake, kisha muoa mke wake. Sasa akaanza kuwa na wahsha, anatamani kumuona mama nyumbani, anatamani kuwaona ndugu, anataka kurudi katika ardhi aliyozaliwa, anataka kufunga safari kwenda kuona jamaa na marafiki. Miaka 10 fil ghurba, yuko ugenini, anaanza kurudi kwao. Falamma qada Musa al-ajala, alipomaliza Nabi Musa miaka 10, wasara, na akaondoka biahlihi, na watu wake na mke wake. Njiani anakwenda kukawa na mvua kali na radi. Anasa min janibi turi naran, njiani pembeni katika Jabal Tur upande huo akaona moto kwa mbali, moto unawaka na njia kiza, hawaoni njia. Qala li ahlihi, hapo akamwambia mke wake, umkuthu, nisubirini hapa, inni anastu naran, kwa mbali mie naona moto, la'alli atikum minha bikhabarin, pengine nitarudi kutoka kwa moto ule na habari, au jadhwatin minan nari, au kinga cha moto, la'allakum tastalun, iwe tochi ya kuona njia. Mufasiri wa Qur'ani wanasema haukuwa moto bali ilikuwa nur, lakini Nabii Musa kwa maoni yake alifikiri moto, ndio maana akamwambia inni anastu naran, lakini ilikuwa sio nar bali ni nur. Alipofika mbele ya moto ule ambayo ulikuwa ni nur, falamma ataha, alipoujilia moto ule, nudia, alinadiwa, min shatii lwadi laymani fi lbuqati lmubaraka min alshajara, katika upande ule akasikia sauti, akasikia ulinganizi unatoka katika moto ule, katika mti pale pale kwenye buqatul mubaraka, kawanda bora kabisa, sauti ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaijua ilivyokuwa, inamlingania Musa, inamwambiaje? An ya Musa, ewe Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, hakika yangu mimi ni Mwenyezi Mungu Allah, mlezi wa viumbe vyote.
Wa ana inni ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote vya ulimwenguni. Rudi katika Suratu Taha. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha anaeleza habari hii kumuuliza Bwana Mtume, wa hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia hadithi ya Nabii Musa? Idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nnari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Alipofika kanadiwa, inni ana rabbuk, hakika mimi ni mola wako. Fakhla'na alaika, ewe Musa vua viatu vyako. Innaka bilwadi lmuqaddasi tuwa, hakika wewe uko katika uwanja mtakatifu, ukawanda ambao ni bora kabisa unaoitwa Tuwa. Wa ana, na mimi mola wako, ikhtartuk, nimekuchagua kwamba wewe ni mtume. Fastami lima yuha, yasikilize ninayokufungulia. Innani ana Allah, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Faabudni, niabudu ewe Musa. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala vile vile. Inna saata atiyatun akadu ukhfiha, kamkumbusha na habari za kiyama kwamba inakuja kiyama. Litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattabaa hawahu fatarda wama tilka biyaminika ya Musa. Musa alipoondoka kwa Shuaibi alikuwa na bakora ambayo anaitumia kwa wale wanyama wake aliokuwa kapewa. Akaulizwa na Mwenyezi Mungu, nini kilichokuwa mkononi kwako ewe Musa, mkono wa kulia huo? Mwenyezi Mungu kwani haoni kwamba ni fimbo? Ni fimbo ile. Lakini katika ilmu ya balagha wanasema kuna lazimu lfaida na faidatul khabar. Kuna suali linaulizwa kwa sababu ya kumpa mtu faida zaidi. Mnaweza kumwona mtu, mumesikia habari zote, kila mmoja kapata habari ulimwenguni, lakini mathalan ukamuuliza, umesikia lililotokea leo? Unamuuliza kwani yeye hajasikia? Maana yake unampa tashwiq apate kupata habari na umpe faida zaidi. Au unaweza kumwambia nini hicho ulichovaa bwana? Yeye anajua na wewe unakiona kwamba ni kofia, lakini unataka kuambia bwana, hii kofia hii inatoka maskati, hii inashonwa hivi, hiyo ndo unampa faidatul khabar. Sasa Mtume Musa sio kwamba Mungu anauliza wama tilka biyaminika ya Musa, umebeba nini mkononi mwako ewe Musa, kwamba Mungu alikuwa haoni. La, anataka kusikia Musa atasema nini, amuongeze ya yale alokuwa hayajui. Musa naye akasema hii asaya, hii fimbo yangu, atawakkau alaiha, mimi naiegemea, wa ahushu biha ala ghanami, naangua majani kwa ajili ya wanyama wangu, walia fiha maaribu ukhra, ina mambo mengine. Hii ndo hivyo tu. Sasa nataka kukupa faida, alqiha, hebu iangushe. Kama kazi yake kuangua majani na kutegemea, hebu iangushe uone kazi yake nyingine. Fa alqaha, kaiangusha chini. Fa idha hiya hayatun tas'a, ikabadilisha ikawa joka, joka linakwenda, imebadilika. Sasa je, ndo hiyo ulioiona kwamba inaangua majani? Ndo fimbo ulivyoisifu, ndivyo ulivyoiona? Faida nampa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa watu wengine wanaposomewa Qur'ani hawafahamu maana ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema nahnu naqusu, kwa hiyo wako Mungu wengi, anasema sisi. La, huwezi kufahamu lugha ya Qur'ani mpaka uingie katika lugha ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anavyozungumza. Huwezi kusema Mungu anauliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua kila kitu. Sasa mwenye kuuliza anakuwa hajui. Istifham manake ni kutaka kufahamu jambo usilolijua. Sasa Mwenyezi Mungu kaifa yastafhim, atauliza vipi? Wa huwa ala kulli shay'in alim, anajua kila kitu. Kwa nini yeye aulize? Sasa anapouliza Mwenyezi Mungu ninatoka istifham min maanahu al-asli ila maanin ukhra, inakwenda katika maana nyingine ambayo inakuja kwa karina, ambacho kinatuonesha kwamba hapa Mwenyezi Mungu kauliza, lakini kuuliza kwake sio kama unavyouliza mimi na wewe. Ndio anapowaambia Waislamu fahal antum muntahun, haina maana kwamba anawauliza. Hiyo nasema ulama wa tafsir ni amri Kwamba komeni. Istifham huna bimaana al-amri, anatoa amri Mwenyezi Mungu, komekeni kulewa kuanzia leo. Hiyo ndo amri inakuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akimwambia mtume wake hal ataka hadithu Musa, hamuulizi kwamba anataka kujua kama imemfikia au haikumfikia apate kujua Mungu, kama we unavyouliza, je, fulani kaja leo? Kwa kuwa we hujui uambiwe ndio au. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kujua nini? La, istifhamun huna bimaana tashwiq, kwa ajili ya kumtia hamu. Bwana, leo kumetokea habari gani unazijua? Atajiandaa kuzipata. Hebu nipe uhondo wa leo. Leo kumetokea kadha kadha. Inaitwa istifham tashwiq. Kwa hiyo Nabii Musa anaulizwa wama tilka biyaminika ya Musa, kwa sababu ya faidatul khabar, fimbo kaisifu Musa anavyoijua yeye. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia alqiha, hebu idondoshe. Faalqaha faidha hiya hayatun tas'a. Sasa hiyo fimbo hiyo imebadilika, imekuwa joka. Lakini hadhihi alasa sawfa takunu laha tarikh, itakuwa na history. Hadhihi alasa hiya allati satudakdiku mulka Firaun, hii ndo itauvunja ufalme wa Firaun. Fimbo hiyo tu. Sasa umeijua fimbo hakika yake, khudha, sasa ichukue. Musa anaogopa joka hili. Khudha, nambechukua, wala takhaf, usiogope. Sanuiduha sirataha alula, kama ilivyokuwa mwanzo tutairudisha tena, itarudi. Wadmum yadaka ila janahika, nachukua mkono wako tia chini ya kwapa lako, kiganja cha mkono tia kwapani. Takhruju baidaa, utatoka ukiwa mweupe unang'ara. Min ghairi suin, bila ya weupe wa ugonjwa. Ayatan ukhra, hii ni alama nyingine. Linuriyaka min ayatina alkubra, tupate kukuonesha aya zetu kubwa kubwa. Sasa umeshayaona haya, fimbo umeiona na mkono umebadilika. Hizi ni dalili mbili na miujiza miwili. Idhhab, sasa tunakutuma. Hapo Musa kishakuwa rasulun min Allah, ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Idhhab, nenda. Nenda wapi? Ila Firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kwani yeye kachupa mipaka. Qala, Musa akasema, rabbi shrah li sadri, ewe Musa nikunjulie, ewe Mwenyezi Mungu nikunjulie kifua changu mimi Musa. Wayassir li amri, na uniyasirishie mambo yangu, nifanyie sahali. Wahlul uqdatan min lisani, na uniondoshee kifungu kilichokuwa kifundo kilichokuwa katika ulimi wangu. Yafqahu qawli, wapate kunifahamu vizuri watu nitakapopeleka dawa. Waj'al li waziran min ahli, na umjalie ndugu yangu Haruni awe msaidizi wangu. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira. Tizama dua ya Musa, anamwombea ndugu yake Harun awe naye vile vile katika fani ya nubuwa, wapate kufanya nini? Subhanallah, mafunzo ya ghali katika Qur'an. Wewe unapokuwa na ndugu yako mathalan, unamuombea na yeye apate manufaa yale unayoyapata. Mathalan, mtu anakuwa katika sharika, anakuwa katika kampani fulani, anakuwa katika kampuni fulani. Kwa hiyo anataka kumweka ndugu yake pale, isipokuwa tu apate dunia na yeye apate kazi na hivi na hivi. Lakini Musa anamwombea ndugu yake apate nini? Kai nusabbihaka kathiran, tupate kukutaja wewe sana Mwenyezi Mungu. Wanadhkuraka kathiran, na tukukumbuke wewe sana. Innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa, naambia Musa, umepewa, umeshapata unachokiomba, wewe na ndugu yako nyote mshakuwa mitume, nendeni kwa Firaun. Sayyidina Musa alayhi salam akaondoka kutoka katika sehemu ile, anaelekea sasa kwa Firauni laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu anamwambia fadhanika, hizo mbili burhanani, ni hoja mbili, min rabbika, kutoka kwa Mola wako azza wa jalla, ila Firauna, nenda kwa Firaun wa malaihi, na jamaa zake, innahum kanu qauman fasiqin, kwani wamekuwa mafasiq. Musa kamwongeza Mwenyezi Mungu, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, ya Rabbi niliua mimi huko, fa akhafu an yaqtulun, na mimi naogopa wasije wakalipiza kisasi wakaniua.
Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, na ndugu yangu Harun huwa afsahu minni, ni mfasaha zaidi kuliko mie. Fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni, rid an niwe msaidizi, yusaddiquni, wapate kuniamini watu, na yeye Harun yusaddiquni, atafanya kazi pamoja nami kuwa na sadaka. Inni akhafu an yukadhibun, naogopa watakadhibisha maneno yako matukufu ya Rabb. Mwenyezi Mungu akamwambia idhhaba, msiogope, nendeni tu, la takhafa, msiwe na wasiwasi wowote. Antuma wa man ittaba'akum alghalibun, nyie wawili na watakaoamua kukufuateni nyote mtakuwa washindi katika ulimwengu. Musa akaondoka mpaka kwa ndugu yake Haruni, akamchukua, anamwambia Haruni, wewe nawe ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa fadhila kubwa. Akamchukua Haruni akamwambia twende. Tunakwenda wapi? Tunakwenda kwa Firaun. Wamefika katika geti la Firaun, Musa hajulikani, kakaa huko, wamemsahau. Kauliza mwenye askari pale, wewe vipi? Kaambia ana rasulun, mimi mjumbe. Sasa walifikiria kwamba ni rasul min almaliki, mjumbe kutoka kwa mfalme fulani, kumbe ni mjumbe kutoka kwa Maliki lmulki, mfalme wa wafalme wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akapata nafasi Musa ya kuingia kwa Firaun. Wale walinzi akafikiri ni mjumbe kutoka kwa wafalme wale wenye kutumwa na barua, kumbe mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaingia mpaka ndani ya jumba la Firaun. Ndugu Waislam, Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam amefika katika jumba la Firaun alayhi la'natullah, na katika instruction na maelekezo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ili akamsemezeshe Firauni, kama utayatizama kwa busara utaona rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Sayyidina Musa pamoja na nduguye Harun wakati wanamuelekeza au wakati wanamuelekea Firauni kwa ajili ya dawa, idhhab anta wa akhuka biayati, nenda ewe Musa, wewe pamoja na nduguyo Harun pamoja na aya zangu hizi. Wala taniya fi dhikri idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Angalia mtu jabbar, mtu kasema maneno mazito. Kasema nini Firaun? Firauni alidai uungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, aliwaambia watu kwamba mimi ndo Mungu wenu mtukufu, hakuna kama mie. Kisha akawaambia tena ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kwamba ulimwenguni yupo Mungu mwengine asiyekuwa mimi. Angalia kiburi cha Firaun. Pamoja na kiburi chake chote hiki, sikiliza, Mwenyezi Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda wewe na nduguyo ila Firauna innahu tagha, kwani yeye kachupa mipaka. Faqula lahu, na mkifika huko mwambieni qawlan layyinan, maneno laini, maneno laini, msiende mkamtukana, msimkebehi, msimbeze. Qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda kwa maneno hayo akamkumbuka Mwenyezi Mungu akawa mcha Mungu. Wakaondoka mtu na nduguye, wakaingia ndani ya palace ya Firaun. Walipofika ndani ya jumba la Firaun, Mwenyezi Mungu anasema faatiyahu, wakamwingilia ndani ya jumba lake. Faqula inna rasula rabbika faarsil ma'ana bani israila wala tu'adhibhum, sisi tumekuja ewe Firauni, ni mitume wawili kutoka kwa Mola wako Azza wa Jalla, tumetumwa kuja kukukumbusha kwamba unayoyafanya sio na unavyowatesa Bani Israili sivyo. Kwa hiyo tumekuja Tunakuomba utupe Bani Israil, usiwaadhibu wala usiwatese. Qad jiinaka biayatin min rabbik, na tumekuja na alama za kuonesha ithibati kwamba sisi ni mitume kweli kutoka kwa Mola wako. Wassalamu ala man ittabaa alhuda, na amani inawathubutikia wale wenye kuufuata uongofu. Kwa hiyo nawe ufuate uongofu ili upate kusalimika. Inna qad uhiya ilaina, hakika sisi tumeletewa wahyi na Allah, anna aladhaba ala man kadhaba wa tawalla, kwamba adhabu itamthubutikia yule mwenye kuona ukweli na asiufuate, akaupa mgongo na kufanya kibri. Firauni akawatizama vizuri, akamwona ndo yule mtoto alomlea yeye, leo anakuja na mpya kwamba yeye mtume, na yeye huku anatangaza kwamba uungu anao yeye, ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Katika aya tofauti hizi zote anadai uungu. Akamuuliza Musa suala la kejeli, qala faman rabbukuma ya Musa, we Musa, hebu niambie ni Mungu wenu nani hasa? Hamkuniona mimi mpaka mnatafuta mwingine. Faman rabbukuma, ni nani huyo Mungu wenu? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola ni yule aloumba kila kitu na kila kitu akakipa kinachostahiki, na yeye kaongoza kati ya njia mbili ambazo mwanadamu kaambiwa achague. Akahoji, qala fama balu lquruni lula, sasa wale waliokufa huko nyuma itakuwaje ambao hawakuwa na mitume wala hawakujua dini wala hivi na hivi? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Wewe usiulize habari hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua umma uliopita. Ilmuha inda rabbi, ilmu yake iko kwa Mola wangu. Fi kitabin, katika maandishi maalum. La yadhillu rabbi wala yansa, kwa Mwenyezi Mungu hakupotei kitu wala hasahau kitu, kila kitu kimedhibitiwa huko. Wewe tuzungumze haya mimi na wewe, yalopita huko, watu ambao hatukuwaona sisi, mwachie Mungu. Musa alayhi salam akampa tauhidi, akampa dawa Firaun, lakini wapi, moyo umekauka, hauingii kitu ndani. Akamwambia, sasa kama kweli wewe ni mtume, lete miujiza ambayo Mungu wako kakutuma nayo. Akamwambia miujiza ipo, miujiza ilokuwepo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kanipa kuonesha dalili kwamba mimi mtume, hii hapa. Waqala Musa rabbi a'lamu biman jaa bilhuda min indihi waman takunu lahu aqibatu ddar innahu la yuflihu adh-dhalimun. Musa alayhi salam baada ya kusema maneno haya akauchukua bakora yake akaiangusha. Fatahawalat alasa ila thubanin adhim, joka likaanza kubadilika, likaanza kutembea chini ya ardhi, linazunguka huku na kule. Firauni akaanza kuogopa, akaokota fimbo yake ikageuka nyoka kama ilivyokuwa. Akachukua mkono wake akautia chini ya kwapa lake, ukatoka ukiwa unang'ara. Firauni akashtushwa na hili la pili, akaurudisha tena chini ya mkono wake, baadaye ukarudi wa kawaida. Akaambia, je, umeamini kwamba mimi ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na hii ni miujiza kanipa kwa ajili ya watu kuja kusadikisha utume wangu? Qala, jawabu lake ilikuwa nini Firauni? Ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, umekwenda huko mmesemea uchawi, mmekuja mmebopea katika fani ya uchawi, unataka kututoa katika ardhi yetu kwa uchawi wako ewe Musa. Huwahi, falanatiyannaka bisihrin mithli, tutakuletea uchawi walona uchawi kama huo wako. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida, weka ahadi siku maalum upendayo wewe mwenyewe, tukutane kati yetu na kati yako, tuone kati ya wewe na sisi nani zaidi. La nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, ahadi ambayo sisi wala wewe hakuna mmoja atakhalifu.
Tena mahali pawekwe maalum kwamba sehemu fulani, kama vile kunavyotangazwa mambo ya starehe kwamba leo kutakuwa na watu fulani mahala fulani. Kwa hiyo kutangazwe kwamba leo kutakuwa na show kati ya Firauni na Musa kuoneshana ubingwa katika uchawi, ubabe, nani alokuwa zaidi. Qala mau'idukum yaumu zina, Musa akawaambia ahadi yetu tuonane siku ya Idi. Yaumu zina ni siku kuu yao wenyewe, walikuwa wakikutanika watu wote kama vile sisi tunavyosherehekea katika sikukuu zetu. Sasa hizi zilikuwa siku zao wao katika sikukuu zao. Wa an yuhshara nnasu duha, na watu wote nataka siku hiyo wakusanywe tena wakati wa dhahia, pale mchana kila mmoja anaweza kuona bila ya kuhitajia mazonge yoyote, mambo yote yawekwe hadharani. Fatawalla Firaunu fajamaa kaidahu thumma ata. Firaun kasema sawa, akakusanya vitimbi vyake, akazidi kuwa na kibri kwamba nitamuonesha mie Musa kama mie mwanamme kweli, si yeye kwenda kusoma tu kidogo vifani vyake, fimbo chake kimebadilika nyoka, ndo anajifanya kishabopea katika sihiri, nitamuonesha mimi nani. Qala lahum Musa wailakum, Musa akamwambia jamani, ole wenu, la taftaru ala Allahi kadhiban, musizue uongo mbele ya Mungu, fayusitakum biadhabi, Mungu atakupigeni bakora yake kali. Waqad khaba man iftara, na amepita patupu mtu mwenye kuzua mbele ya Mwenyezi Mungu. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, wachawi wote wakaungana kundi moja, wakenda pembeni wakanongonezana. Qalu, wakaambizana, jamani, in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Hawa wawili Musa na Harun, hawa ni wachawi wawili hodari hawa, wamekuja hapa lengo kututoa sisi katika ardhi yetu, watuharibie maisha yetu. Kwa hiyo sisi faajmiu kaidakum, kila mmoja akusanye ule ubora wa uchawi wake top kabisa, kila anachokijua mwisho akikujua akikusanye akilete. Thumma atu saffan, kisha njoni kwa safu moja. Na Firauni anawaambia waqad aflaha alyawma man istala, na leo atakayeshinda atafaulu huyo hapa kwa Mungu, mimi nitamweka karibu na mimi, awe huyo yuko karibu na Mungu. Kwa hiyo mjitahidi kumshinda huyu. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Kama siku ni kesho, wachawi wameshakaa. Mkubwa wa wachawi akawaambia wadogo zake, jamani, liyadhhaba ahaduna ila baiti Musa wayasriqa asa fa idha saraqna asa Musa faqad ghalabna, mmoja wetu aondoke usiku aende akaibe ile bakora ya Musa, kwa sababu uchawi wote wa Musa uko kwenye bakora ile. Akishaiba bakora ile tumemshinda Musa. Lakini tukishindwa kuiba bakora, jamani, kesho tufanyeni mpango wa kuokoka, kwani itakuwa si uchawi aliokuwa nao Musa. Akatumwa mmoja huyo hodari. Musa amelala, mchawi mwanga yule ameingia usiku bila kujulikana na yote, Musa hana habari. Amefika anachukua bakora ile, bakora ikabadilika ikawa nyoka, ikamtoa mbio mchawi yule, akatoka mbio mpaka kwa jamaa zake, anasimulia, jamani, mastatatu, sikuweza kuiba bakora. Musa kalala yuko usingizini, nachukua bakora imebadilika imekuwa nyoka. Wale wakasema basi jamani, tushashindwa. Maadamu bakora ya Musa haikuibika na kushindika hatoweza kushindikana. Kesho ikifika sisi zamu yetu ya kuachilia uchawi wetu tufanye tu, lakini mwisho yote tumwaminini Musa. Siku ilipofika wakamuuliza, ya Musa, imma an tulqiya, je, utaanza wewe? Wa imma an nakuna awwala man alqa, au imma tuanze sisi. Watu wamekusanywa hapo. Firauni yupo kaekewa kiti chake cha enzi, hana wasiwasi, anajua hapa ushindi wetu tu. Anajua hapa Musa tunamwonyesha sisi uume tuliokuwa nao na vitimbi tulivyokuwa navyo na kubopea kwetu tulikobopea katika fani ya uchawi, hapa hatushindi. Musa akamwambia, bal alqu, anzeni nyie, nionesheni mna vitu gani mnavyotaka kutuonesha sisi.
Faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tasa. Muda mchache walikuwa na kamba, kumbe ni kiini macho wanachokifanya wao. Kiini macho na mazingaombwe wanayafanya pale, kamba kamba, watu wanaiona kama nyoka. Basi wanaroga macho ya watu, watu wanaona vijoka vimetapakaa, kumbe kamba zote zile. Sasa Musa akawa na hofu, binadamu. Sayyidina Musa alipokuwa na hofu, Mwenyezi Mungu anasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf, tukamwambia Musa usiogope, innaka antal a'la, wewe uko juu yao hawa. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u, achilia kitu kilichokuwa mkononi mwako, mkono wako wa kuume. Hicho kitu utakachokiachilia katika mkono wako kitavimeza vyote vilipokuwa vimeangushwa chini na wachawi hao. Innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata, kwani walichokifanya wao ni uchawi wako wewe si uchawi, ni miujiza. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alikuwa akimtuma mtume na miujiza ambayo watakapoiona miujiza ile ilikuwa inafanana kama na mambo yao wao walokuwa nayo. Mfano, Nabii Isa alitumilizwa katika zama za madaktari ambao watu walikuwa wamebobea katika fani ya tibi, walikuwa wakitibu watu ajibi katika udaktari waliokuwa nao, madaktari waliokuwa wamebobea, walikuwa specialize katika tibi. Sasa Nabii Isa akatumilizwa. Sasa miujiza yake alopewa ikawa miujiza kama ya madaktari waliokuwa nayo, kwani udaktari wake ikawa mpaka mtu mgonjwa ambaye kesha kufa, yeye ana uwezo kwa idhni ya Mwenyezi Mungu kwenda kumfanyia udaktari na akarudi katika qaidi alhaya. Kwa hiyo ilikuwa Mungu anampa na zaidi katika miujiza yake ambayo anampa. Mgonjwa wa baras, ukoma, matabibu wakashindwa kabisa kumtibu, lakini Sayyidina Isa ikawa yeye utabibu wake anawaponya mpaka waliokuwa na maradhi ambayo matabibu wengine walobopea wameshindwa. Ndio maana nawaambia wa uhyi lmauta biidhnillah. Mwanzo haya sema wa ubriu lakmaha wal abrasa wa uhyi lmauta biidhnillah. Walikuwa hawasemi, Isa akiwafanyia tibi mpaka wanasema. Waliokuwa wana ugonjwa wa ukoma, Isa anawaponya. Waliokuwa wamekufa, anaweza kuwarudisha tena kwa uwezo wa Mungu katika qaidi alhaya. Sasa Sayyidina Musa zama zake alivyopelekwa, alipelekwa kwa umma ambao uchawi ndio ulikuwa fani yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa miujiza ambayo na destroy na kwa juu kabisa ya uchawi waliokuwa nao. Ndio maana walipoleta kamba kamba zao, Musa alikuwa na bakora tu, akaiachilia bakora yake. Bakora hiyo talqafu ma sanau, itavidondosha, itavimeza vyote vilivyodondoshwa hapo, kwani hivyo ni vitimbi vya uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na mchawi hana kufaulu hata siku moja kwa njia yoyote atakayoitumia. Baada ya kuangusha bakora yake Musa alayhi salam, ikaanza kuvimeza vijoka vijoka viloangushwa pale chini, kimoja kimoja, tabtale, vinamezwa kimoja kimoja mpaka vikamalizika vyote. Ikawa sasa joka linawaandama wachawi wenyewe walodondosha vijoka vyao vile. Faulqiya saharatu sujada, pale pale wachawi wakapomoka chini, wakaanguka, wakasujudu, wakaeka bapa zao za uso wakamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, wakasema maneno. Maneno gani walioyasema? Amanna birabbi Haruna wa Musa. Hapa leo mwisho wetu wa shirki, tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Firauni akasimama juu ya kiti baada ya kuona vijoka vimemezwa na wachawi mbele ya umma. Umma wote ulikuwa unategemea ushindi utakuwa kwake. Leo wachawi walotegemewa walikuwa wachawi wengi zaidi ya 40, vitimbi vyao vyote vimeshindwa na mtu mmoja tu. Na si hayo tu, bali mwisho wa yote wanasema tumemwamini Mungu mmoja na kumwamini Musa. Firauni hapa akatafuta mbinu, Amantum lahu qabla an adhana lakum, vipi mtamwamini kabla mimi sijatoa ruksa ya nyinyi kumwamini huyu? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Hapo hapo akaanza kunadi, mnaona umma mlohudhuria hapa, hawa wote wachawi walofanya uchawi huu, mwalimu wao alowafundisha ndo huyu alowashinda hapa. Kwa hiyo msione kwamba ni mageni, huyu ana haki ya kushinda kwa kuwa yeye ndo mwalimu alowasomesha hawa uchawi. Kwa hiyo msimwamini, uchawi tu alofanya hapa. Wote watu wakatiwa kasumba kwamba ule ni uchawi na Musa ndo mwalimu ndo profesa wa wachawi wale wadogo wadogo walokuwa pale. Kumbe sivyo kabisa. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, basi jaza yenu nye kwa kumwamini huyo, fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, ntakata miguu yenu pamoja na mikono yenu kwa khilaf. Yani nikimkata mtu mguu wa kulia mtamwacha mkono wa kushoto. Yani anakatwa mguu wa kulia au anakatwa mkono wa kushoto. Akikatwa huu anaachwa na upande huu. Wala usallibannakum, na nitakusulubisheni nyote wachawi nyie, fi juzui nakhli, katika viguzo vya mtende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, na mtajua karibuni Mungu mimi au Mungu wa huyo Musa mlomwamini, nani zaidi kati yangu mimi na yeye, nani ana adhabu kali kumliko mwenzake. Wachawi wakasema kalima tayyiba, qalu lan nuthiraka ala ma jaana min albayinat, akamwambia Musa, sisi tumeshakuamini na huyu Firauni hatuwezi kukuchagua wewe, tukaacha wema tuliochagua na ubainifu ulotujia, tukamwacha alotuumba Mwenyezi Mungu. Faqdi, amua la kuamua, ma anta qadhi, unaloliamua, innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, uamuzi wote utakaoamua wewe ni hapa hapa ulimwenguni tu, akhira ni ya Mungu na wewe utakwenda kuhukumiwa huko. Inna amanna birabbina, sisi tumemwamini Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, apate kutusamehe dhambi tulizomshirikisha huko nyuma. Wama akrahtana, na lilo lotulazimisha wewe, alaihi minasihri, kwa ajili ya uchawi. Wallahu khairun wa abqa, na Mwenyezi Mungu ni heri, yeye heri zote ziko kwake na yeye ni mbora. Wa abqa, na yeye ndo mwenye kubaki hafi milele. Innahu man yati rabbahu mujriman, sisi tunajua kwamba mtu atakayekwenda kwa Allah akiwa mujrim, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, huyo mashukio yake ni jahannam, hatokufa wala hawi hai huko, adhabu juu ya adhabu. Waman yatihi mu'minan qad amila salihati faulaika lahum darajatul ula, na atakayekwenda kwa Allah akiwa mu'min, basi huyo atapata daraja za juu kabisa katika jannatul firdausi wa riyadhiha. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Jannatu, atapata pepo adinin tajri min tahtiha al-anhar, pepo adin ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha, milele taishi huko. Wadhalika jazau man tazakka, hayo ni malipo kwa mtu ambaye atajitakasa. Walaqad auhaina ila Musa, na tumemwambia Musa baada ya hapo, an asri biibadi, sasa wachukue waja wangu. Hapo baada ya wachawi wale wameshageuka, wameshakuwa mu'minin, Musa kisha shinda, Firauni kisha shindwa. Firauni kanadi, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. We Musa we, kama hutonichukua mimi kwamba ndo Mungu wako, basi nitakufunga nikutie jela na nitakuadhibu. Sasa operation ya adhabu ikaanza tena upya, kuchinja chinja kukaanza tena. Musa tukamwambia sasa, Musa, maadamu hali sasa imekuwa hivi, basi chagua nyakati za usiku, waambie kaumi zako wasali mno, tena sala zenu, nyumba zenu zifanyeni ni msikiti, tena munyenyekee kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Musa, huyo Firauni alokuwa anajifanya mbabe, tuachieni sisi.
Qala sanuqattilu abnaahum, wakanadi, tutawaua tena watoto wao wa kiume, wanastahyi nisaahum, na tutawaacha hai watoto wa kike. Wa inna fawqahum qahirun, na sisi tuna uwezo, tuna nguvu juu yao. Qala Musa liqaumihi istainu billahi wasbiru, Musa akamwambia kaumi zake, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu na kuweni na subra. Innal ardha lillah, hakika ardhi hii ni mali ya Mwenyezi Mungu. Yurithuha man yashau min ibadihi, na Mwenyezi Mungu atawarithisha awapendao miongoni mwa waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema utawapata wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Qalu udhina, kaambia Musa, sisi tumeudhiwa. Min qabli an ta'tiyana, Bani Israili hao, kabla wewe hujazaliwa. Wa min ba'di ma ji'tana, na baada ya wewe kuja. Tulichinjwa kabla ya wewe hujazaliwa, na leo umezaliwa pia wanatuchinjia tena watoto wetu. Qala Musa akasema, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mwenyezi Mungu akamwangamiza adui wenu karibuni. Wayastakhlifakum fil ard, na akuwekeni nyie katika ardhi. Fayandhura, apate kuona Mwenyezi Mungu, kaifa taamalun, matendo yenu yatakuwaje. Basi Mwenyezi Mungu akaanza kuileta adhabu kidogo kidogo kwa makafiri hawa na Firauni na watu wake. Allah anasemaje? Walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina wa naqsin min athamarati la'allahum yadhakkarun, hakika tuliwachukua tukawapelekea watu wa Firauni, tukawapa ukame katika ardhi, ikawa ardhi imekauka. Matunda yaliokuwa mtu ukitoa matunda 200 unatoa tunda moja tu, nalo pia uchungu haliliki. Asinin, ukame, wa naqsin min athamarati, na ukavu wa matunda na upungufu. La'allahum yadhakkarun, pengine watarudi nyuma watamkumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini wapi, ukame huu haukuzidisha isipokuwa hilaki, haukuzidisha isipokuwa takabur katika nyoyo za watu wa Misri, kabila la Firauni na jamaa zake. Kisha kulitokea nini baada ya hapo? Tusikilize ndugu zangu Waislamu katika kisa kitakachofuata. Madha hadatha baada dhalik, kulitokea nini baada ya hapa katika ukame na vitu vingine vilivyofuatia? Tuje tuone na mwisho wa Firauni ulikuwa nini. Mwenyezi Mungu atupe usikivu mwema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.